Naam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, amma ba'du. Ndugu zangu, leo hii nawaletea tena darasa ama somo kubwa sana la faida, somo lenye lengo la kuwafuta machozi wanaolia katika mahusiano, katika ndoa, katika uchumba. Napata simu nyingi sana, na hata pia katika jamii ninashuhudia katika jamii watu wamekuwa wanaachana hovyo huku wanapendana. Mtu anakimbiwa, mtu anaachwa sababu ndogo za kijinga kabisa, za kipumbavu kabisa, mtu anaachwa. Wanaume wanaacha na wanawake siku hizi pia wanaacha. Tena naweza kusema wanawake wanaongoza hasa kwenye mahusiano ya uchumba. Kizingua kidogo tu mwanamke ashakuacha, anafuta, anaendelea na mwingine. Nasikia kwamba siku hizi kwamba kuna kitu kinaitwa wanakuwa na wedding list. Unakombo kama 6, 7, 8, 10, 9, 3, 4, tegemeana. Kwa hiyo ukizingua kidogo tu basi hana muda kubembelezana na wewe, anapiga chini, anaendelea na mwingine. Nasikia kuna wanawake baadhi yao wako hivyo sasa hivi, wanakuwa na wedding list baadhi yao. Lakini pia hapo wanaume pia na wenyewe wanakuwa na wedding list. Ana list mabinti wa 3, 4, 5, 6, 7, 10, 12, hata mabinti 20, ana list ya mabinti wa chumba. Kwa akizinguana na binti mmoja, akizinguana naye tu, akitofautiana anapiga chini, anaendelea na wengine. Sababu kuna kuachana achana hovyo kwa ghafla. Watu wanakimbiana. Hata mtu kaolewa vizuri kabisa na kijana la mume alimpenda mwenyewe, baadaye katika maisha yao mume anamtelekeza na watoto na nini, afu mume anaondoka zake, anaruhusu kujulikana. Au mke, bwana ameoa binti mzuri, kaishi naye miaka kadhaa, baadaye mwanamke anamtelekeza mume, mwanamke anaondoka anakwenda kuishi na mwanaume mwingine, ama anaondoka kusikujulikana, anamtelekeza mumewe na kusababisha sintofahamu katika ndoa na familia, na kuleta hali ambayo taharuki, na kumfanya mtu ama mwenza wake mwingine ama yule aliyeachwa kuwa katika machungu na kilio muda wote, kuteseka, mawazo, stresi. Na hali imekuwa sasa hivi matukio yamekuwa mengi sana, matukio mengi sana. Sasa mimi naongelea upande wa kuachwa. Wewe ambaye umekimbiwa, wewe ambaye umeachwa, wewe ambaye unaahidiwa ndoa lakini inakuwa ni ahadi hewa. Mwaka wa 3, wa 4, wa 5 toka uvishwe pete. Mwaka sasa miaka miwili mitatu toka uvishwe pete. Na wewe ambaye toka umvishe pete au toka umvishe pete, mwaka sasa wa 4 anakuzingua, wa 3, wa pili, miezi haeleweki. Una binti umezungumza naye lakini binti hasomeki, kama yani haiwaonyeshi kuwa tayari kuingia katika ndoa. Na wewe binti una mvulana mwanaume toka umezungumza lakini haonyeshi kuwa tayari kuingia katika ndoa, bado anakuwa mzito na sita sita, ila tu amekuahidi lakini anakuwa mzito, ana sita sita, muda anakwenda bana, bibi tunaoana lini? Bado kwanza, ngoja kwanza, au basi nijipange basi. Binti nakuoa lini? Unajua ngoja kwanza hadi nimalize sifa, nimalize chuo, ngoja kwanza mpaka sisi nipate kazi. Yaani unakuwa sababu si za msingi nyingi sana, nyingi sana. Na kianza kazi, ngoja sifanye fanya kazi kidogo. Kwa kuna vitu ambavyo vinatia uzito, swala lenu linakuwa ni zito, mnakuwa tu wachumba kwa muda mrefu, mwisho wa siku majanga yanaingia kati, mnaachana. Sasa nikusaidie leo, kwa nini ndugu yangu uko katika maumivu, katika mawazo ya kulialia kila siku ya dada yangu? Kwa nini unalia? Kwa nini uumie? Kwa nini uumie kisa kuachwa? Kwa nini uumie kisa kuahidiwa ahadi za ndoa hewa? Mchumba anaweka ahadi tu ahadi, miaka inakwenda kukoa kuoi.
Na wewe mkaka, wewe mdada, kwa nini na wewe mchumba wako anakuahidi kwamba ataolewa na wewe, lakini ukimgusia swala la kupeleka barua kwao, mchumba anazingua, mchumba anakuwa na vipingamizi vingi, ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, usite barua kwanza, ngoja kwanza, si nini, kwa nini? Na kufanya unakuwa katika maumivu, vilio, kujinamia, usononi, stress muda wote. Ewe ndugu yangu, kwa nini hali hizi zikukute? Sasa leo nakusaidie, nakupa bakora. Bakora, huyu ananichezea sio? Ngoja subiri. Sasa hii ni bakora, ni zawadi. Mkurupue, nasema hivi, mkurupue kwa jembe hili. Anakuzingua, anakuchelewesha, asomeki. Sasa wewe mkurupue, mng'oe, mlete, mvute, mnyakue, mwenyewe atakuja, atake asitake. Hii hapa itakusaidia. Nini cha kufanya? Tafuta dawa inaitwa mpapatiko. Mpapatiko, mpapatiko. Dawa ya pili tafuta inaitwa mwita. Mwita, tafuta mwita. Dawa ya tatu tafuta dawa inaitwa mharaka. Mharaka, mharaka. Unarudia tena, mpapatiko, mwita, mharaka. Dawa hizi ndugu yangu zinapatikana katika maduka ya dawa za asili, ndio maarufu sana, watu wanazitumia sana hizi, wanazitumia sana hizi. Kwa hiyo wewe nenda duka la dawa asili, mwambie nataka mwita, mpapatiko na mharaka. Wanapima kwa vijiko vijiko. Sasa wewe utaangalia kutokana na uwezo wako, unataka vijiko vingapi. Lakini kijiko anaanzia 500, sio 1000, ili kama 500 hivi. Kwa wanapima vijiko, atakupimia, chukua za uwezo wako, kama za shilingi 2000 mbili sio mbaya, au hata za jelo jelo, kuanzia hapo una hela siku hiyo, yani chukua za uwezo wako, lakini bora uchukue ya kutosha, sababu kazi hii ukianza inabidi uwe na akiba ndani. Nini cha kufanya? Ushaandaa mpapatiko wako, mwita wako na mharaka wako. Hii mharaka inaharakisha, inafanya mtu aende haraka. Ni dawa ambayo inapeleka mambo haraka haraka, inaharakisha mambo kwenda kwa haraka haraka, yasichelewe. Kama unamvuta mtu, mtu aje haraka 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 haraka. Na hii mwita, unamwita mtu, kwa unamwita mtu, unaita mambo yako, majambo fulani unakusudia, kwa unayaita kwa mwita, na unavyoita yaje haraka, unayaharakisha kwa maharaka. Kwa unavyomwita mtu, unamwita kwa mwita, alafu unamharakisha aje haraka kwa maharaka, kwa maharaka. Kisha mpapatiko kwamba kule anakuwa yaani akupapatikie wewe, yani kila kuona vipi, mbona mara kufuta jasho, mara kufanya hiki, mara kufunga vifungo vya shati, yani anakuwa anapapatikia tu, mara kufuta nini, hatulii, nafsi haikai, nafsi haitulii, moyo wake unarukaruka muda wote juu yako, hautulii, anakuwa anapatika patika juu yako tu, kila kikaa ni kama anaibiwa kwa aliko. Akitoka dakika mbili karudi, mara kaja huyu hapa, mara kupiga simu, mara kaja, mara hivi, anapapatika patika juu yako, anakupapatikia kweli kweli, ndugu yangu. Sasa ushaandaa dawa yako hiyo, andaa pia kitezo chako kama una kitezo. Hauna, tafuta cha kuwekea mkaa, chukua kama ni kifuu, tia mchanga, kisha weka mkaa juu, ama sufuria tia mchanga, ama chochote kile ambacho tunaweza kuwekea ule mkaa ili uweze kuchoma hii dawa. Kimsingi dawa inachomwa. Choma kila siku baada ya magharibi, kuanzia baada ya magharibi mpaka mida ya kulala, yaani muda kuanzia baada ya magharibi, jua linazama pale. Choma kila siku. Na ukichoma pale mida ile ni mizuri, inakwenda mpaka mida ya kulala, ni wewe tu. Ukiamka saa 4 usiku kachoma ni wewe tu, lakini inaanzia mida baada ya magharibi, jua linapozama magharibi pale, jua magharibi, ndio mida ambayo inatakiwa magharibi jua linapozama. Limezama, kaa pale, Saa 6 usiku taka saa 4, saa 3 ni weki kuanzia baada ya magharibi. Chukua dawa yako zote hizi tatu, changanya pamoja, changanya pamoja. Chukua ule unga wako, chukua na chumvi mawe punje. Kila unapochoma chukua unga ule kidogo kidogo sana, chota kwa vijiko, chota ule unga kwa vidole vyako vitatu. Unachota hivyo vidole vyako vitatu cha shahada, kile kikubwa cha katikati na hiki cha kidole gumba pamoja, vishike ndio unachotea unga wako ule. Pap, unaweka kwenye kiganja cha mkono, unachota mara ya pili tena pap, kwenye cha mkono, na mara tatu pap, kiganja cha mkono. Usizidishe mara tatu, chota mara moja au chota mara tatu tu, usizidishe mara tatu. Sasa nimkomeshe nichome maunga mengi, hapana. Hiyo ya chota mara moja kidogo, hiyo kikubwa tu imeungua, hiyo imetosha. Chota mara moja au chota mara tatu, usizidishe mara tatu. Kwa chukua tatu sio mbaya. Weka kiganja cha mkono, chukua na chumvi mawe punje 3 au 6 au 9, usizidi 9. Weka kwenye kiganja cha mkono chako hapo. Chota kwa mkono wa kulia, weka kwenye mkono wa kushoto. Unaona? Isemee manuizi yako unayotaka. Sema kama ifuatavyo: ewe fulani bin fulani, nakuita mimi fulani, nakuita, njoo kwangu haraka ukiwa hoi bin taabani, hoi bin taabani, kwa mahaba mazito, unipapatikie, moyo wako upapatike haraka sana katika saa hii, moyo wako upapatike, usikae ukatulia hata kidogo kuliko. Moyo wako na akili yako ipapatike juu yangu mimi, uone kiasi kwamba huwezi kukaa bila mimi, kila wakati unikose, yaani unimisi, na hivyo ufanye maamuzi haraka sana na uje kwangu unitolee barua ama na unioe haraka sana, ama uje kwangu na uwe tayari unipe ruhusa, uniidhini nilete barua kwenu na nikuoe haraka sana. Uone kama jambo hili linachelewa, yaani uwe tayari hata leo hii tufunge ndoa. Afu kisha baada hapo mimina ule mchanganyiko wako kwenye moto, chwa, utakuwa unaungua ule. Kadri unavyoungua chumvi na chumvi na chumvi na tatalika, chumvi chumvi ile. Kadri chumvi inavyotatalika kwenye kitezo pale, unasema kama chumvi inavyopapatika hivi katika moto huu, chumvi kama chumvi inavyolipuka katika moto huu, vivyo hivyo na wewe ulipuke moyo wako, ewe fulani bin fulani, kwa mahaba mazito. Ilipuke akili yako kwa mahaba mazito, kama ambavyo chumvi hii inavyopapatika, inavyotatarika katika moyo huu, katika moto huu. Na usitulie mpaka nikuoe. Fanya maamuzi haraka sana nikuoe, ama fanya maamuzi ya haraka sana unioe. Amen. Ndugu yangu, baada ya kutamka maneno hayo na kufanya nilivyokuelekeza, fanya kila siku kuanzia baada ya magharibi mpaka baada ya kulala. Wewe utataka sana usiku, fanya mfululizo siku 7 mfululizo, siku 7 mfululizo, huku ukifikiria lile unalotaka. Kipindi vinaungua, jenga picha kichwani, unafikiria yule mtu wako kama tayari ameshakubali, kashakuja, anafika, kaingia mpaka ndani, mpaka chumbani, kaja, mmeonana, mmekimbiliana, mmekumbatiana, ama tayari kashakuja, ama ameshakuruhusu lete barua, unajiona kwamba tayari barua umeshapeleka ya posa imehubijibiwa. Pindi vinaungua, unavuta picha, umekaa, unavuta, unajenga taswira yako, unajenga nini? Image hiyo kichwani mwako, unajenga hiyo taswira kichwani mwako. Tayari barua umetoa na posa imejibiwa, unajiona sasa ni siku yenu ya harusi, chereko chereko unaziona pale, tayari ni mkeo kwenye gari umeelekea ama ni nyumbani kwenu ama ni hotelini ama kwako. Unavuta picha hiyo, tayari ameshafika ndani, uko naye kitandani mnazungumza, vuta picha zile za harusi. Na kama ni mwanamke, vuta picha tayari jamaa sasa ndo anashakutolea barua tayari, kashakuja siku ya harusi amekuoa tayari, mnaondoka kwenye gari, watu wanawashindikiza na vigelegele, mnaelekea kwake ama hotelini. Yaani vuta zile picha zile Tukio lile ambalo unalolitaka lijengee video yake kichwani. Kipindi zile dawa zinachungua pale, wewe unakuwa unaliplay ile video ya kile unachokitaka. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, siku 7 hizo unazochoma kwanza naweza zisiishe. Ukisoma kwa yakini kabisa, siku 7 hazitatimia, nakwambia hazitatimia. Utaona majibu yako haraka mno. Siku hiyo umesoma ya kwanza tu utaona za simu nyingi nyingi bana nini. Fanya siku 7 mfululizo, alafu pumzika, sikilizia majibu siku 7 zingine. Pakiwa kimya hapajasomeka, unachoma tena siku 7 zingine. Lakini naamini ndani ya siku 7 hizo majibu lazima uyapate. Ndani ya siku 14 umechoma siku 7, 7 zitimii na wala hazikuisha 7, majibu utayapata. 7 haziishi. Ni wewe tu kutokuwa na wasiwasi, kuchoma kwa imani kabisa na yakini. Ndugu yangu, mafanikio yote ya mambo ya ulimwengu wa kiroho ni imani. Hata na Qur'ani Mwenyezi Mungu amehimiza sana imani. Na Biblia pia imeongelewa sana imani. Imani. Wale walioamini wakatenda mema. Kwa kwanza uamini kisha utende mema. Imani. Imani ndio inakufanikishia jambo lako. Kama huna imani ndugu yangu utafeli. Omba dua, ombe Mungu ukiwa na imani kabisa, hapa amenisikia na ananifanyia. Kwa hiyo imani yako itakufanya ufanikiwe jambo hili kwa haraka mno. Usifanye kwa mashaka mashaka, hivi kweli, hivi kweli. Fanya kwamba hapa ninafanya sasa na ninajibiwa. Na maana usifanye kama hujaamua. Iwe kweli umeamua unataka kuolewa na huyo mtu, umeona anakufaa kuwa mume wako, na iwe kweli umeamua unataka kumuoa binti, umeona kweli anafaa kuwa mke wako, ndio ufanye hii. Sababu ukifanya atakuja wangu wangu. Sasa kama wewe ukutia nia, udhamiria kumuoa, utatafuta matatizo. Sababu atakuletea, atapata mtihani sana ya kisaikolojia. Utamwathiri kisaikolojia sana sana sana. Kwa hiyo kweli umedhamiria ndio fanya hili. Sikia ndugu yangu, kuwa serious kabisa. Ukiwa serious ndio fanya hili. Kama bado hujaamua basi usifanye hili kwanza. Hii dawa ni hatari sana, usije ukafanya kama hujaamua. Basi nikutakie usiku mwema. Nikutakie usiku mwema. Hiyo ilikuwa ni zawadi yangu kwa nyinyi ambao mnazinguliwa na wapenzi wenu, mmekimbiwa na wapenzi wenu, wapenzi wenu hawaeleweki eleweki. Unataka ndoa, unataka ndoa kijama, lakini mwenzako hasomeki someki, haeleweki. Basi mweke sawa kwa dude hilo. Dude hatari sana hilo. Basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele notification, yani upate taarifa kila somo litakalokuwa likiachiwa kutoka katika channel hii. Basi baada hapo niseme tu hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.